Ni Kibenge TV.
Tunasema jambo kwa wote. Acha neema ya Kristo iwe nanyi asubuhi ya leo. Mara nyingine tena ni sauti ya Evangeliste Fikirini ambayo utaifuata leo. Ni pamoja na muda mrefu ambao umepita hatukupata kibali cha kuwepo hapa, lakini leo tumeneemika, tuwe mbele zenu. Amani iwe kwenu. Na nilipotoka hapa nilizungumza kazi ya msalaba. Wiki mbili zilimalizika, kazi ya msalaba, kazi Yesu amefanya Goligota. Tulisema akimaliza Goligota alishuka Sheori, alikwenda Tatarusi, na alipomaliza ile kazi siku ya posho usiku wa manane, siku ya kwanza ya juma alifufuka na alionekana mara saba kwa watu wote. Sept fois alionekana kwa watu. Akishamaliza kuonekana ilibidi arudi, na ndio makao yake ni mbinguni. Leo tuone sasa nini ahadi yake ni nini kwetu waaminio waendao mbingu, wenye kumwamini huyu Yesu, tuna matumaini gani? Kitabu cha Yohane Mtakatifu 14 haya yake ya kwanza. Kitabu cha Yohane Mtakatifu 14 haya yake ya kwanza. Sura hii ni sura pekee binafsi ambayo inatuonesha Mungu anavyofanana tangu Agano la Kale hadi mwisho wa Biblia. Hakuna mtu aliyemwona Mungu isipokuwa yeye aliyetoka kwa Mungu. Ni Yesu Kristo alitoka huko. Ana sasa anasema hivi mwa sura, musifadhaike mioyoni mwenu, mumwamini Mungu, muniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandaa mahali. Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen. Tuombe Mungu. Asante Yesu, umetukubali asubuhi kuwa mbele zako. Bariki fundisho, bariki atakayelitazama na kulisikia, iwe baraka kwetu. Acha Roho kutuvika nguvu mchana wa leo, kwa jina la Yesu, amen. Yesu kisha kufufuka alikuta wanafunzi wanajificha kwa woga, wanafichama kwa woga, wana mashaka, tunakufa. Petro alishamkana. Na Yesu alipotoka kwao, msafari ya kwanza Filipo, Thomas hakukuwa. Msafari ingine Thomas yuko, na aliona wanawoga, wana mashaka, wanafadhaika. Anawaambia hamtaniona tena na mtanitafuta. Bakawa na wasiwasi, mioyo ikavunjika. Haleluya. Na alipofika kwao anawaga, anasema musifadhaike mioyoni. Alitambua akili yao, anawaambia musifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, muniamini na mimi. Nimesikia, niko nasikia, ninasikia kabisa watu wanasema kwamba Yesu ndiye Mungu. Sikiliza, mumwamini Mungu, muniamini na mimi. Usemi wa Yesu mwenyewe, alijua kwamba Mungu yupo. Mumwamini Mungu, muniamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda na kwenda kuandaa mahali. Utaona kama mtu anaandaa harusi, Kijana anatayarisha harusi, tona anaandaandaa nyumba, anaandaandaa ripo, ana usafi, anaandaandaa. Yesu kama bwana harusi alikwenda kuandaa mahali ili siku moja apokee bibi harusi mjakazi wake. Haleluya! Tapokee kanguo kalipapa sijui kanini kanini sijui. Yesu bwana harusi alikwenda kuandaa mahali, na akimaliza kuandaa mahali amesema nitarudi. Hapo ndo tuige leo, nitarudi. Kule Yesu alikwenda kuandaa mahali pale paradiso. Tulisema kwamba paradiso ni lieu de rencontre ya watu wote, ijapokuwa ulimwenguni mna kontina tano kubwa. Zile kontina tano zote, mtu mwenye kufa Azi eko anapanda paradiso, mwenye kufa Uvira anapanda paradiso, mwenye anakufa Osiani anapanda paradiso. Lieu de rencontre ya wanani? Ya watakatifu. Ya. Hapo ndipo Waibrahimu wanatulia, wanatungoja pale kwenda kuandaa mahali. Na pale kwenda kuandaa, anaandaa pia zile taji saba, malipo ya bibi harusi. Paulo amesema sisi ni mawakili, watumishi wa Yesu Kristo. Kama tu watumishi, tunangoja siku moja kulipwa mshahara. Maana mtumishi kazi yake ni kulipwa. Yo, nitarudi, nitarudi. Kama mtu anasafiri hata fanye miaka, ipo siku tu atarudi. Yesu alisema nakwenda kuandaa mahali, nitarudi. Matumaini ya Wakristo ni siku moja Yesu atarudi, na atakaporudi atukaribishe. Kukaribisha mtu kuna muondoa haya. Utaona kama unakwenda hapa Tanzania, wanajua kukaribishana wale watu wale. Utaona angali kwa mbali anakuambia karibu, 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 karibu. Siku moja niko pa Mwanza, nasikia wananiambia karibu tena. Nilipomaliza kuzungumza nataka kuondoka, wanasema karibu tena. Nikasema karibu tena, mpaka nirudie tena. Kumbe ananiambia nenda kesho tena karibu. Yesu naye atakaribisha bibi harusi mbele za Mungu, na malaika watauliza hawa ni wakina nani? Ni wanani hawa? Ufunuo 7 ile kenda yake mpaka 13 pale utaona bibi harusi iko na miti ya mitende mikononi, ana mavazi meupe. Watauliza kina nani? Nitarudi, nitakuja. Waliposikia lile neno kwamba atarudi awakaribishe, yale mafadhaiko walikuwa nayo yakatulia, wakawa na imani, baba amekwenda, atarudi. Mpendwa, sisi tunamwamini Kristo leo tuko mkungoja kurudi kwake. Mwimbaji amesema kwa dalili zote nimeona kwamba yuaja Masia. Siku chache tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi, na siku chache watapewa thawabu yao, watapewa mshahara yao. Ya, kati ya mitume wote peke yake tu ndio aliacha ile promese kwa watu, peke yake tu. Hakuna mtume mwingine ana ile matumaini ya kwamba atakuja kulipa waamini wake, isipokuwa ni yeye tu, mfalme wa amani. Na atakaporudi atukaribishe kwake. Moja pale paradiso muliende rencontre, apane taji saba. Taji ziko saba, moja kubwa ni taji la uzima wa milele. Atatukaribisha Mtukaribisha, atuvike taji, tuvae mwili wa kutokuharibika, uzima wa milele. Ya uzima wa milele. Kama mtu anakunywa dawa leo, anakwenda India, anakwenda Sweden, anakwenda Australia, anakwenda Burundi kutunzwa, kutafuta uzima wa mwili. Lakini kwa ulimwengu hakuna uzima. Tuna uzima moja, tukimaliza mwendo tuna uzima wa milele. Hapo hakuna kufa tena, taishi milele na Kristo. Ya wote waliomwamini Kristo wana taji la uzima milele. Petro akamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, nini utalipa? Sisi watumishi wako tumeacha nyumba na kazi za mikono zetu, tutalipwa nini? Yesu akasema mara 100 kwa ulimwengu na kutawala kabila 12 za Israeli, na baadaye mlipo uzima wa milele. Kaza mwendo, kuna taji la uzima, kuna taji lisiloharibika. Korinto ule, kuna taji lisiloharibika, kuna taji la haki, taji la utukufu, taji saba Yesu apane pale. Kwa nani? Kwa washindaji. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa kuhubiri, hubiri kwa bidii, kwa kufanya usafi wa kanisa, fanya kwa bidii, kwa uimbaji, imba siku kila siku, ikiwa kwa utoaji, toa kila siku, ikiwa kwa injili, fanya injili, kwa maombi, dumu sana katika kuomba. Taji zipo, mshahara upo kwa washindaji. Tuvike taji za uzima wa milele. Ya Yesu Bwana. Usifadhaike ndugu, yanayopatikana kwa ulimwengu leo usifadhaike nayo. Majaribu yanayokusonga usifadhaike. Tuko karibu, tuko karibu, tuko karibu. Hivyo vita vya Asia leo, vya Palestina leo ni dalili, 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 dalili. Maana Yesu atakaporudi atarudi Yerusalemu, ni pale atatawala, ni pale ataishi kama kapitali. Zekaria ile 14:16, soma pale utaona. Utakwenda kuabudu Yerusalemu, hapana kumoske, kwa hekalu lake. Na balipokwenda Babeli, balivunja hekalu, bakatia moske pale. Ndio maana vita vipo. Batakaporekipere ile moske kuivunja iwe hekalu, Masia anarudi na taji alipokea. Basi kaza mwendo mpendwa, yuaja Masia, yuaja, atarudi upesi, anakuja, hajakawia bado. Mungu akubariki. Acha zambi, acha tu zambi, acha zambi, acha zambi, acha kucheza na ulimwengu, maana mwili tunao ni matope. Mwili hata ungeliupamba je, ungelinoa je, uipodoe je, ufanye je, kazi yake ni kunuka harufu. Fa siku mbili bila kuoga unanuka. Baada ya kufa unakwenda ni kuoza. Lakini matumaini ya kanisa wa Kristo, baada ya kufa tena tuna uzima wa milele. Ya kumbe kufa kwetu haitutishi, haituogopeshi, ndio njia ya kuishi milele pamoja na Kristo. Tuishi na ubaba yetu. Yuwaja Masia, yuwaja huyu baba, yuwaja. Walevi babipande habaendi, bazinifu habaendi, basharati habaendi, basutwa habaendi, bale wenye kulisha makuku maveni, batoto balale na matembele kisha maveni bakule makuku habaendi, habaendi, habaendi. Benye machanjo habaendi, benye zile siri, bale wenye kuwa na manguo za siri mavalize zabo za kuhongwa habaendi. Ile nguo bali kuhonga pale mwaveni pale pale, ile silipe ya roza bali kuhonga pale, bali kuhonga silipe ya mweupe ishakachanika, lakini kwenye ajenda ya mbingu iko pale, utaikuta pale, jehanamu unakwenda. Lakini bibi harusi, sisi walio wa Mungu, taji zinatungoja, taji zinatungoja, tuvikwe taji zisizoharibika milele. Taji kwa wote waaminio, taji zipo. Mungu akuvike nguvu. Karibu tuingie pamoja, maana yuwaja siku chache tena. Wakristo tunakwenda kumwona huyu baba, tunataka kumwona. Kama rais angelifika kwa Uvira, afike mahali fulani kwa Kenya, kwa rais atatembelea mkoa fulani, watu wanakufa. Sasa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, uone atakapokuja yeye sasa. Msafari yake ya tatu, kila jicho limuone, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona, wapagani wote watamuona. Atakaposhuka na bibi harusi kuja kutawala miaka 1000, kila mtu atamuona. Ufunuo 1:7 yake, Kila mtu atamuona, na wale mpiga mikuki watamuona. Nani? Masia yuwaja. Kaza mwendo, tumalize mwendo salama, tupumzike baada ya tabu, baada ya jua na mvua, tabu zetu zimalizike na taji tuvikwe. Msifadhaike yanayowapata, Masia yuwaja, tuishi naye milele na milele. Neema ya Kristo iwe na wote ambao mtafuata ujumbe, na tugeuze tabia, mwenendo, tuishi pamoja na Kristo milele. Mungu amebariki nyote ambao mtatufuata na kutusikia. Yesu awabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Ni Kibenge TV.